Африка фактично в заручниках у тих, хто розв'язав війну проти нас.
Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amewaambia viongozi wa Afrika kwamba Urusi inajaribu kuwatumia na kwamba inawajibika kwa mateso wanayoyapata watu sasa kutokana na kuwatumia kuweza kukabiliana na vikwazo ilivyowekewa na nchi za Magharibi. Akizungumza na bunge la Umoja wa Afrika, rais wa Ukraine amewataka viongozi hao kupaaza sauti na kuhakikisha sauti zao zinasikika katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa.
Rais wa Ukraini ameelekeza ujumbe wake huo kwenye kupanda kwa bei za vyakula, akilaumu Urusi kwa kuvuruga usambazaji.
Я запрошую вас відвідати нашу державу вже зараз, щоб подумати скільки суму.
Sote tunaona mashirika ya kimataifa na yale ya usalama duniani hayajaweza kumshawishi mvamizi kumaliza vita na kurejesha hali ya usalama kimataifa.
Пропоную вже почати бажання великого політико-економічну конференцію Україна.
Tunapaswa kuwakomboa watu wetu kutokana na kitisho cha uongo kilichoundwa dhidi yetu na taifa lolote lile litakalotaka kututawala, kututumikisha, kutumia malighafi zetu na ardhi yetu.
Ми повинні звільнити наших людей від загроз, які для нас штучно створюють будь-які держави, які просто хочуть нас підкорити, використовувати наш ресурс і нашу землю.
Na kazi yetu kubwa sasa ni kumaliza kitisho cha njaa. Katika karne hii ya 21 kitisho kama hicho hakipaswi kuwepo. Asante Ukraine, asante kwa sekta yetu ya kilimo.
І наше завдання номер один зараз нарешті позбутися загрози голоду.
Tunashughulikia upungufu wowote, tunazalisha kila kitu kuhakikisha kuna chakula cha kutosha kwa kila nchi zetu.
У 21
Amesema nchi yake inazalisha kila kitu, hivyo kuna chakula cha kutosha kwa ajili ya kila nchi, na kuongeza kuwa uzalishaji viwandani na wa mbolea pia umesimama kutokana na kitisho cha mizinga na vifaru. Hotuba hiyo ya rais wa Ukraine katika bunge la Afrika imefanyika baada ya takribani wiki 10 kutoka mara ya kwanza alipoonyesha nia ya kuhutubia Umoja wa Afrika. Naye mwenyekiti wa tume ya Umoja wa Afrika Musa Faki Mahamat amesema msimamo wa Umoja wa Afrika ni kuendelea kutoa wito wa kuwepo kwa mazungumzo ya kuweza kumaliza mzozo huo. Kwa upande wake, mwenyekiti wa Umoja wa Afrika Macky Sall amemshukuru rais wa Ukraine kwa hotuba yake na kusema kuwa Afrika inaendelea kufuata misingi ya sheria za kimataifa, ufumbuzi wa amani katika kutatua mizozo pamoja na uhuru katika biashara. Nchi za Kiafrika ziligawanyika juu ya vita vya Urusi na Ukraini, ambapo mwezi Machi nchi 17 hazikupiga kura kwenye kura ya veto ya Umoja wa Mataifa kulaani uvamizi uliofanywa na Urusi dhidi ya Ukraini. Viongozi 55 wa nchi za Afrika walialikwa katika kikao hicho kilichofanyika kwa njia ya mtandao, lakini ni wanne tu ndio walioweza kuhudhuria, huku nchi nyingine zikituma wawakilishi wake. Nchi nyingi za Afrika zimebaki kuwa mataifa yasiyofungamana na upande wowote. Urusi imekuwa ikilaumiwa kwa kusababisha kupanda kwa bei za vyakula na vitisho vya njaa, lakini yenyewe imekuwa ikikanusha kwa kusema vikwazo ilivyowekewa na nchi za Magharibi ndiyo vimesababisha yote haya.